Ikiwa ni tarehe 11 Disemba ya mwaka 2019, tupo mbio sana na spidi ya ajabu kukimbizana na mwisho wa mwaka huu, tukitarajia kuumaliza mwaka huu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wenye matukio mengi. Chanzo cha habari ni Millard Ayo Updates, ambacho kilitujuza tukio moja la ajabu na la kipekee kuhusiana na watu ambao wameweza kufanya ukatili na unyama kwa mtoto. Millard Ayo Update iliweza kutujuza haya yafuatayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Ilala inawashikilia vijana wanne kwa tuhuma za kumbaka kwa zamu msichana mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Pugu Kajiungeni, Dar es Salaam, hadi kufikia hatua ya msichana huyo kuweza kufariki dunia. Tukio hili limetokea mtaa wa Pugu Bombani, ambapo mwenyekiti wa mtaa huo Amadi Bungara amesema kufuatia tukio hilo ameamua kila mwenye nyumba katika eneo hilo lazima awapeleke wapangaji wake katika ofisi za serikali za mtaa ili waweze kujulikana. Lakini moja kwa moja, ukikumbuka miezi kadhaa iliyoweza kupita katika eneo la Pugu, kuna watu wasiojulikana walifukua kaburi na kuitoa maiti iliyokuwa imezikwa na kudaiwa maiti hiyo iliweza kuingiliwa kimwili. Ni moja kati ya habari za kipekee ambazo zinazidi kutokea, ni moja kati ya habari za kusikitisha. Inabidi tumrudie Mwenyezi Mungu, tuzidi kuomba amani na neema iweze kutawala. Shukrani sana, endelea kutufuatilia kuendelea kupata update na habari mbalimbali kutoka vyanzo vikubwa vya habari. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena katika habari za kimichezo, burudani na makala mbalimbali.